Kwako Mtalaki.
Naam, shukran sana Nicholas Wambua kwa uchambuzi kwa kina, lakini ningependa tupate mazungumzo naye Lofty Matambo akiwa na mgeni wa siku kuhusiana na suala hili la mihadarati. Vita vimetokea wapi? Je, ni wapi na wapi taifa la Kenya na ukanda wa Afrika ya Mashariki umeweza kupiga vita na matumaini yako wapi sawa na changamoto? Lofty Matambo, zamu ni yako.
Asante sana mwenzangu Mtalaki, bila shaka ni katika swala kuu, ikiwa hii leo tunachanganua na kujadili swala hili la ulanguzi wa dawa za kulevya. Leo niko na wakili William Oketch ambaye ni wakili wa mahakama ya juu na atakuwa anatuwekea bayana mambo yako namna gani, sheria za kupambana na dawa za kulevya zikoje. Kumbuka tarehe 30 mwezi Januari, Nurdin pamoja na Baktash Akasha walikamatwa na mwajasusi wa nchi ya Marekani na kuweza kupelekwa nje, labda kuzuiliwa ama kufunguliwa mashtaka. Wakenya, wanasiasa na vile vile wanaharakati wa kupigania haki za binadamu wakapiga kelele sana kuhusiana na swala hili. Mambo yako namna gani? Tutapata yote hapa katika swala kuu. Mimi ni Lofty Matambo. Karibu sana wakili William.
Asante kabisa.
Kwa nini Marekani inatia mkono sana ama inavalia njuga swala hili kwa nguvu, swala la mihadarati?
Kwanza utapata nchi kama Amerika, ulanguzi wa madawa imekuwa kama sekta kibinafsi na ni sekta ambayo imetekwa nyara na wale wahalifu, ambapo kuwa wanaitumia kupata pesa, na hivyo pesa ndio sasa wanafanyia uhalifu, iwe kama ni ugaidi ama ile human trafficking. Hivyo ndio sasa unapata nchi ya Amerika sana sana serikali lao imeshikilia kwa mkaso sana.
Labda sheria katika hili swala la hawa ndugu wawili wa Akasha kuweza kupelekwa nje, sheria ya nchi ya Kenya na ya Marekani inasemaje? Ama sheria ya mtu kushikwa kupelekwa nchi nyingine kufunguliwa mashtaka yasemaje?
Naam, kwanza katiba cha Kenya inasema kila mwananchi ako na ile uhuru wa kuwa na liberty, kuwa nje bila kushikwa bila sababu. Hilo ni la kwanza. Itakapokuwa kama mtu ni mgaidi ama kuna kosa amefanya na inafaa apelekwe kwa koti ya nchi nyingine, kwanza kunafaa kuwa na maktaba baina ya Kenya, yes, baina ya Kenya na hilo nchi ikiandikwa. La pili, lazima huyu mshukiwa, kwa sababu hajapatikana na hatia, huyu mshukiwa lazima apelekwe kwenye High Court, hiyo kesi iamuliwe hapo, ionekane kama ndio kuna kesi hapo, apelekwe hiyo koti ingine. Hivyo ndio inafaa ikuwe, lakini shida kwa kutokezea kwamba hizo makesi zenye zilipelekwa High Court ilichukua muda mno, na serikali ya Amerika ilikuwa imehofia kwamba ikichukua muda hivyo ienda kuwa maybe hiyo koti itakataa ama hao watu watapata bond watoroke waende kwingine. Hivyo ndio kwamba sasa ilitumia hizo mbinu za kichini chini za nguvu kuja na kuwateka nyara hao watu na kuwafurusha kule Amerika.
Na katika ripoti yake aliyekuwa balozi wa Marekani hapa Kenya Michael Ranneberger alitaja watu wengi mashuhuri, wengine wanasiasa, Ali Hassan Joho, Mike Mbuvi Sonko, kulikuwa na William Kabogo, vile vile Harun Mwau. Hao wote walitajwa na ni muda mrefu sana, miaka kadhaa iliyopita hadi sasa. Kwa nini hatuvishindi hivi vita dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya?
Vita dhidi ya ulanguzi wa madawa za kulevya ni vita ambayo inahitaji moja, inahitaji serikali ambalo inasema na kuamini kile chenye nasema. Kwa wakati mwingi utapata wale wenye wanalangua hizo dawa wamekuwa ni wabwenyenye, labda wako kwenye serikali ama wanajuana na wale wakubwa wenye wako kwenye serikali. Na hiyo mbinu ni kwa wakiingia kwenye serikali wanatumia zile maidara mbalimbali kuficha matendo zao. Wakipelekwa kotini watakuwa na ile pesa kuajiri wale lawyers, the best lawyers watawaajiri. Hata wakishikwa na polisi wapelekwe korokoroni, bado watakuwa na ile hela walipie dhamana, waachilie uhuru. So ili vita imekuwa vita ambalo imewaumiza tu wale wenye ni wadogo.
Je, unaona hivi vita ni vya Kenya peke yake ama ni kweli viko katika Afrika Mashariki? Na ni kina nani hasa tunaoendea? Ni wale dagaa papa na nyangumi tuwaacha ama namna gani?
Jambo la kwanza lenye serikali ingefaa iseme, Rais wa serikali iliyopo Uhuru Kenyatta, kama ukweli amekuwa na mabadiliko wa moyo na amesema kwamba iwe huyo mwenye analangua dawa ni dada yake, ndugu yake, rafiki wake, katibu wake, ingependekana sasa ajitokeze kinaga ubaga, aseme vita hivi tutazipiga kwa sababu ni watoto wetu ndio wanaumia. Anafaa ahakikishe hao watu kwanza hawako serikalini, na zile maidara kama labda tume cha uchaguzi lazima ihakikishe watu wakipeleka makaratasi zao wachaguliwe kwenye posts, different posts, lazima wahakikishe hao watu hawana that background. Iwe wale wenye wanachaguliwa ni wale wenye wanaaminika na wanaweza kupitisha sheria yenye haibagui mnyonge na mkubwa.
Naam, asante sana. Mwisho kabisa labda mawakili kwa mfano wakili Cliff Ombeta ndiye ambaye anawasimamia na kuwawakilisha the Akashas. Je, huwa mwachagua kesi ama mkiona hii kesi pengine huyu mtu huenda akatokezea kwamba ni mhalifu, sasa hivi ni mshukiwa, je, huwa mwachagua kesi na kuacha huyo nyinyi ama hamchagui? Bora mtu ako na pesa za kuwakilishwa, mnaye tu mpaka kotini mpaka kesi ishe.
Sio hivyo. Tulivyoapishwa kama wakili, kuna ile Biblia unabeba na kuna zile maadili yenye tunaambiwa wewe unafaa kuwa unasimamia binadamu na haubagui, iwe ni mnyonge, iwe ni mtajiri, iwe ni mhalifu, iwe si mwenye kuwa na hizo tabia, unafaa uwasimamie wote. Naweza kuambia for example, kuna ile rule yenye inaitwa kama taxi rule. Wakili atakuwa kama ile taxi imeegezwa pale kwenye stage. Yule mteja wowote mwenye atakuja, awe ni mwizi, awe ni mtu mwenye analangua hizo dawa, awe ni mtu mwenye amenajisi mtoto, hauwezi ukamfukuza. Lazima utambeba, umfikishe penye anaenda, hatimaye atakulipa pesa zako. Ndio. Kwa hiyo ni jambo la kutetea. Katiba inasema kila mtu aliyeshtakiwa hakuna ile uhuru wa kuwa na wakili kwa kesi yoyote.
Naam, na wakati mmetetea huyu mtu, mmemwakilisha na ametokezea kwamba ni mhalifu kiukweli, je, huwa inashusha hadhi ya wakili yule aliyemwakilisha ama pote la pote hamjali?
Itabidi nikufahamishe, hata yule kiongozi ambaye alikuwa wa Iraq, marehemu Saddam Hussein, alikuwa na wakili wake, alimsimamia pale, isipokuwa alifanya maovu mengi, aliua watu, aliua watoto, lakini alikuwa na wakili wake pale kumtetea. Haufai kubagua, unawatetea wote, isipokuwa haufai pia wewe unajihusisha kwa hayo maovu.
Labda tukiangalia katika kitengo hiki cha polisi cha kupambana na mihadarati, anti-narcotics kimombo, je, kinafadhiliwa ipaswavyo?
Swala moja lenye serikali inafaa itilie maanani ni swala la mshahara, sio tu la hao polisi, lakini mshahara pia ya wale maafisa kwenye idara la mahakama, kwa sababu shida moja imekuwa ni shida la rushwa, kwa sababu pale ukiwa wewe ni hakimu, labda mshahara yako ni 100,000 kwa mwezi, na pale kuna kesi imeletwa ya cocaine ya 20 million shillings, na hao watu wamekukujia wakwambia, sawa, tunataka utusaidie hii kesi na tutakupa 2 million shilling. Kwa wakati mwingi inakuanga ni swala ngumu kabisa, inakuanga ni swala ngumu. Unaona mshahara wako ni duni, au watu wanakupa hii pesa. So serikali inafaa iongeze mshahara na pia inafaa pia ishughulikie mambo ya usalama wa maafisa.
Shukran sana. Bila shaka huyo ni William Oketch ambaye ni wakili wa mahakama ya juu akiweza kuchanganua na kuyaweka wazi, kuyaweka katika mtazamo ambao wewe mtazamaji utaweza kuelewa vita hivi vinakwendaje, haswa kisheria, sheria za baina ya nchi moja hadi nyingine, ushirikiano katika bara hili la Afrika na haswa Afrika Mashariki, vita dhidi